Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1 na shukran sana kwa kuendelea kutazama kipindi Kudzacha, na kama tulivyokuarifu hapo awali, baada ya mazungumzo yake Rashid naye Mwanaisha Chidzuga, sasa tunaingia kwenye sehemu ya Mambo Bayana. Tunaendelea na Mambo Bayana ambapo leo tunazungumzia nafasi ya wanawake katika ujenzi wa jamii. Kumbuka mtazamaji, kuwa wanawake ndio uti wa mgongo wa maendeleo katika uchumi, afya na mambo mengine mengi, na hii leo tunaweza kuzungumzia nafasi yao katika ujenzi wa jamii, haswa katika masuala ya biashara. Ndio maana mtazamaji, hii leo kwenye studio tuko naye Kathy Andrews ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya My Wood Company ambaye yuko hapa kuweza kutufahamisha zaidi kuhusiana na biashara yake anayoifanya, ambaye yeye ndiye mwanzilishi, na pia aweze kutuelezea nafasi ya mwanamke katika biashara, haswa biashara ambayo yeye anaifanya na ambayo biashara zinafanywa na wanawake wengi humu nchini. Karibu sana Bi Kathy. Labda uweze kutuelezea tu kwa kifupi, My Wood Company unajihusisha na biashara aina gani?
My Wood kama vile jina inataja, tunahusika sana sana na upande wa mbao.
Naam.
Hiyo ndio sehemu yenye tunajulikana sana.
Naam.
Yes.
Na ulianzisha, labda wewe ndio mwanzilishi yeye ndio mwanzilishi wa kampuni ya My Wood Company.
Yeah.
Ulianza kivipi? Ni msukumo gani ambao ulipata kuanzisha kampuni ya mbao? Mbona si kampuni ya kutengeneza vitu vingine?
Nilianzisha kampuni ambayo maanake nakumbuka kitambo kidogo after nimemaliza chuo high school.
Naam.
Unajua after kumaliza shule kidogo kidogo unatafuta namna yenye utapata riziki kidogo.
Naam.
So mi ni mmoja wa wale watu wenye hawakupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu.
Aha.
So nikapata nafasi ya kufanya kazi kwenye timber yard. So hapo ndipo nilipata ule ujuzi, nikapata exposure na nikapata skills.
Naam.
Na nikasema siku moja nitaja kuwa na yangu.
Aha.
So that is where the whole idea was born.
Aha. Wakati ulikuwa unafanya kazi pale kwenye ile timber company, ulikuwa unafanya kazi kama nani pale?
Yes. Unajua pale ni zile kampuni zenye wewe ndio kila kitu. Wewe ndio sales, wewe ndio secretary, wewe ndio salesperson, wewe ndio una run like you're the manager, you're running literally everything.
Wewe ndio secretary, reception, sales person. Naam.
So sikuwa na nafasi ati naweza sema nilikuwa nafasi fulani. Nilikuwa nafanya kila kitu yenye maanake mimi ndio nilikuwa peke yangu kwenye ile ofisi.
Ah.
Sasa kutoka hapo labda wale watu wa kusaidia kwenye mkono, kazi ya mkono.
Aha. Na labda tu ndio tuweze kuelewa historia yako, ni kwa nini hukupata fursa ya kujiunga na chuo kikuu?
Naweza sema kidogo fedha ilikuwa changamoto kidogo.
Naam.
Sisi ni wale wenye tumetoka kwenye familia zenye kidogo kidogo kuna changamoto za, we call them humble families.
Naam.
So unamaliza high school unaambiwa wewe kama utazidi basi kwako.
Aha.
Sasa kidogo mtu anajitafutia riziki, ndio baadaye nikaja kujiunga na chuo kikuu. Ndio.
Na pale chuo kikuu labda ulipata fursa ya kusomea taaluma gani na imekusaidia kivipi katika kufanya biashara yako?
Chuo kikuu nimeunga mwaka huu.
Ndio umeanza mwaka huu?
Ndio nimeacha mwaka huu.
Kwa hivyo ulikuwa tayari mkurugenzi ndio ukaanza kufanya, ukaamua kurudi sasa shuleni.
Nikaamua kurudi shuleni.
Ehe.
Ni vizuri pia you advance yourself. It's very important, yes. Yes.
Na labda kwa mwanamke ambaye anakutazama na angependa kufanya biashara, haswa kuingia katika biashara ambayo ni ya mbao. Tunaelewa kuwa ni biashara ambayo inahitaji ukuwe na hata na exposure, kwa sababu tunajua mbao zina sheria zake hapa nchini. Wewe labda ulisaidika kivipi hata kisheria kuweza kuanzisha kampuni hii, hata kifedha, ile capital?
Kusema ukweli sikuwa na capital kubwa ndio niweze kuanzia. Nilikuwa na uhusiano mwema sana na wale watu wenye wana supply. Ni ile mtu anakuletea mzigo, unauza, unalipa, alafu unaagiza mwingine.
Aha.
So tulikuwa na uhusiano mwema sana. Watu hawakuwa na shida kuniachia mzigo wao. Manake nilikuwa very faithful upande huo wa kulipa.
Naam.
So wewe unaniachia mzigo, nalipa, nauza, alafu kisha nalipa. So saa zingine inahitaji pia ukuwe na uaminifu na pia ujiamini we mwenyewe. Sababu ukiachiwa ule mzigo hujui kama utauza ama hutauza.
Naam.
Lakini kama umeachiwa ule mzigo, unajua ni jukumu lako ujue namna yenye utaiuza ndio uweze kulipa deni ya wale watu. So unatumia akili hapo kidogo.
Na Ulianzia wapi? Kwa sababu kuna najua kwa sasa naona ni kampuni kubwa, hata ukiangalia pale mtandaoni unaona kuwa ni mnafanya mass production. Ulianzia wapi ndio ukaweza kufika mahali ambapo uko?
Tulianza hapo Kikuyu. Hapo Kikuyu ndio tulianza. Nilianza tu kaduka kadogo tu. Sikuwa na ofisi, sikuwa na gari, sikuwa na mashini. Nile tu nasema basi mzigo ndio huu, tuanze hapa. So nikaanza tu kidogo sana. Na with time ikaenda ikigrow ikigrow mpaka ikawa pale ipo leo hii, ndio.
Kwa sasa unaweza kusema labda umeweza kuajiri watu kama wangapi na ni vile unairun ile biashara yako, unaweza kusema kuwa kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto zipo na kama just like any other normal business, changamoto zipo nyingi.
Naam.
Mara misitu imefungwa, unapambana na hali yako. Lakini changamoto zipo, hatuwezi sema it's just a walk at the park. Changamoto ziko na sidhani kuna biashara hata moja, na sijawahi sikia hata mtu mmoja mwenye amekuwa successful kwenye biashara akisema it was very easy.
Naam.
So changamoto zipo na nadhani kila biashara iko na changamoto zake.
Ni ukweli. Na tunajua kwa watu wengi ama wanawake wengi wakati ambapo wanajaribu kujitosa kwenye biashara, haswa biashara ambayo ni nitaita inahitaji hands on, ukuwe hapo ujue hii inaenda wapi.
Yeah.
Wanasema kuwa wanawake wengi labda ulemewa kidogo. Wewe unaweza kuwapa motisha kivipi kusema kuwa unaweza fanya biashara yoyote kama mwanamke? Na wewe ulitumia nini kama msukumo wako kuhakikisha kuwa umefanya biashara ya timba ambayo tunajua wengi wetu tunajua most biashara mingi za mbao huwa ni wanaume wanazifanya?
Kweli. Kwanza pale kuanza huwezi sema unaweza anza na kila kitu kama umekipanga.
Naam.
Hata mi nilianza na ile ni mimi accountant, ni mimi sales, ni mimi kila kitu.
Naam.
So unaanza penye uko na chenye uko nacho. And then with time now unaendelea uki-upgrade kama ni system sasa unaanza kuinstall system yako yenye itaweza kurun kampuni yako, mauzo, nini nini, hivyo hivyo.
Naam.
So ukiwa na system kidogo kazi inakuwa rahisi.
Naam.
Pia ukiwa na wafanyikazi wenye wanajielewa, pia watu wenye wanapenda kazi, unakuwa na muda rahisi yani kufanya. If you have the correct team, I think it's the easiest way to go about it.
Aha.
Yes.
Naam.
So make sure you find yourself correct team for the particular job. Yes. So ukiwa na watu wenye wanajielewa, basi kazi inakuwa rahisi kidogo. Si ule mtu mwenye unasukuma hii kazi inafaa ifanyike, hajafanya.
Naam.
Just source for people who know what they are doing and what they want.
Aha.
Yes.
Na upande wa leseni, mtu anahitaji leseni za aina gani kujihusisha kwenye biashara za mbao?
Kama zile biashara zingine, zile leseni zenye tunahitaji extra ama za kando ni kama zile tunaita permit.
Aha.
Sisi si millers, useme tutakuwa na permit zile za kukata miti kwenye vichaka.
Aha.
Sisi we are not millers, we are just retail.
Naam. Retailers.
So labda zile permit za movement, ukitoa mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, make sure you have the permits.
Naam.
Usifanye hii michezo ya paka na panya. Pata permits kama ni zile za kutoa nje, maanake tunatoa mbao nyingi nje.
Aha.
Make sure umefanya clearing vile inafaa, uko na I mean, you have all the permits that I needed to bring them inside. Kazi inakuwa rahisi. Hauendi ukisimamishwa na polisi hapa kule. Unajua watu wanaogopa ile kazi sababu wanasema polisi polisi wanakuwa wakali kidogo, lakini watakuwa wakali kwa wale watu wenye hawafuatilii kile kinachohitajika kufuatiliwa.
Sana, eh. Utaulizwa umetoa wapi mbao, umetoa wapi miti. Aha. Na kwa sababu umefanya, kwa hivyo hii kampuni umekuwa naye kwa muda gani?
Kuanzia biashara ambayo nimefanya, this is my seventh year. Lakini kampuni ya MyWood, this is the second year. We've been there for 2 years.
Aha.
Yes.
Na unaweza kusema kuwa kuna wanawake wengi wana embrace hii biashara ya kufanya mbao kwa sasa katika hiki kizazi?
Wengi sana. Naweza sema wengi sana sana sana. Wengi wale wenye najua, wale wenye sijui.
Naam.
Na wengi sana sana wananiambia tulijitoza kwenye hii uwanja manake tumeona wewe umefanya na imefanikiwa.
Na umefaulu.
Na pia sisi tuna We want to challenge ourselves pia sisi tuweze kufanya zile kazi. It's no longer men dominated business.
Aha.
Sisi ndio tunafanya hata vizuri zaidi kualiko.
Kabisa. Kualiko. Mhm.
Yeah, so I keep telling them, well, kama unataka kuifanya, go for it.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na kwa ule labda ambaye haelewi sana hii biashara ya mbao, huwa ni mnafanya kivipi? Kuna mbao unajua ni za ujenzi, kuna mbao za kufanya shughuli gani? Huwa hiyo biashara inafanywa kivipi?
Kwanza kabisa naweza waambia ule mtu mwenye anataka sana kufanya hii biashara, elewa biashara kwanza.
Naam.
Na naambia watu wengi, hata nilikuwa I had some few people training from my shop.
Mhm.
Njoo elewa biashara kwanza.
Mhm.
Hii biashara iko hivi, mbao ndio hizi, aina ndio hizi, sizes ndio hizi.
Naam.
Manake mbao si kama vile unaweza enda ununue mkate kwa shilingi 10 ukuje ununue kwa shilingi 15.
Aha. Aha. Naam. Ah.
Hapana.
Aha.
Mbao lazima uelewe hiyo biashara kwa undani sana sana. Namna ya kununua sio namna ya kuuza.
Mhm. Mhm.
Sizes ni tofauti, aina ya mbao ni tofauti. So lazima ukue umepata I mean like unaelewa vizuri biashara kabla hata uanze chochote kile.
Mhm. Aha.
Because watu wengi wanaanza hawajui, wanaona tu Kathy anauza mbao, wanasema pia mimi naenda kufungua kiwanda changu.
Ni mbao tu. Mhm.
So you find hana maarifa, ajui vizuri biashara kwa undani.
Mhm.
So anafanya siku kidogo, mwaka moja, miezi 6, anasema ah, basi hii ni kazi ngumu sana, mimi siwezi.
Mhm.
Lakini hakuchukua time ya kufanya research, hakuchukua wakati time ya kulearn ile biashara tena kwa undani sana, sababu biashara ambao si kama biashara zile zingine.
Mhm. Naam.
It's not just a normal trading business.
Aha. Mhm. Aha.
Yes.
Kwa hivyo kuna huwa tunasikia kuna labda miti inatoka Kongo, tunasikia miti imetoka Coast, miti imetoka Nyanza. Kwa hivyo wakati ambapo mtu ameamua kuingia katika hii biashara, ni lazima ajue mimi nitakuwa nashughulika tu na mbao ya miti ambayo inatoka nchi fulani, ama ni kila aina ya mbao, ni vile tu itategemea wateja.
Yeah. Kwanza kabisa ina depend sababu kama una uwezo wa kuleta mbao kutoka pale Congo, why not?
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kuna wale watu wenye they take one direction, wanasema hii ndio mbao yenye tuta deal nayo.
Aha. Ah, mhm.
Kama sisi tuko na strength ya yenye sisi tunauza zaidi, yani tuko na ile strength yenye tunajua hii hapa sisi hapa ndipo sasa.
Aha. Mhm. Mhm.
So inalingana wateja wako wateja wanahitaji mbao za aina gani,
Naam. Mhm.
I mean like wengine wanataka yao ikiwa imetoka upande gani.
Naam.
Sasa kama pale ile ya Kongo zile zinakuwa hardwood, zile zenye hazipatikani hapa Kenya.
Mhm. Mhm.
So kuna wale nao wanatumia hardwood peke yake haswa kutengeneza furniture, kutengeneza timber product na vitu kama zile.
Mhm. Mhm.
Lakini hawa wengine wa mijengo nini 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 hizi za kujenga roof, formwork, kuna zile zinapatikana hapa, na kuna ule mwenye hana deal na ya hapa peke yake, aleti kutoka pale nje.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
So ina depend na mtu anataka kuchukua njia gani.
Mhm.
Yes.
Na huwa mnakuwa na changamoto labda ya kukuwa na wakati fulani ambapo hakuna mauzo ama ambao ni ina soko throughout?
Uzuri wa hii industry yetu, watu wanajenga.
Mhm.
Economy iwe nzuri iwe mbaya, bado watu wanajenga.
Bado watu watajenga tu.
So sisi unakuta tuko affected sana yani.
Na. Mhm.
Tuko kwenye biashara, kuna mtu mwenye alianzia na mbao ya formwork, saizi labda ako level fulani.
Mhm. Mhm.
So kidogo hata kama kuna upungufu wa biashara, si kila wakati, ni mara mara kidogo kidogo yani.
Mhm. Mhm. Na waweza kusema kuwa serikali inafanyaje, inawasaidia kivipi kuhakikisha kuwa biashara ambayo imekuwa rahisi, ama inawapea changamoto gani ambayo inafanya biashara ambayo inakuwa ngumu kidogo?
Kile naweza sema ni serikali imetusaidia sana haswa upande wa allocation, wana make sure hatukosi mbao za hapa, ila tu pale pa kuclear ule upande mwingine kidogo Pandisha bei kidogo.
Naam. Mhm. Mhm. Aha, upande gani? Upande wa kuleta mbao kama nje, naam.
Ukiwa umeleta mbao kutoka nje. Hapo ndio kidogo tunaona tatizo sababu rate imeenda juu sana. So tunaomba kama wanaweza angalia hiyo. Tumetoka from 200 sahii tunalipa 310 kuclear 1000 per truck.
Na hiyo inaathiri mapato.
Of course ina affect mapato yetu.
Na wakati ambapo kwenye kiwanda, wakati ambapo unafanya kazi kwenye kiwanda na wafanyikazi wengine, wengi wa wafanyikazi wako utaweza sema kuwa wengi ni wanawake ama ni wanaume ambao wanakubali kufanya kazi katika kiwanda kama hichi cha mbao?
Vile naweza sema kama our executive wale wengi ni wanawake.
Aha.
Lakini ukikuja pale chini kwa kubeba mbao mahali kunahitajika nguvu kidogo, unakuta ni vijana wadogo wenye tunafanya nao. We work with both genders vizuri. Yes.
Na wewe maoni yako, maono yako katika kampuni hii ni yapi? In the next 5, 10 years unaona kuwa kampuni yako itakuwa imeenda kiwango gani?
Vile naweza penda zaidi ni tuweze kugrow vizuri na tuweze kupea watu wengi zaidi riziki.
Naam.
Sababu raha yangu si kuona mtu anaondoka anaenda nyumbani bila kitu. Raha yangu ni kuona tuko na a bigger number of workers. Hiyo ndio raha yangu na ndio ombi langu. Na pia kuchangia sana kwenye upandaji wa miti.
Naam.
Sisi ndio tuko nambari ya kwanza. Tuna run na hiyo initiative ya 1 billion trees.
Yeah.
So yote tunayafanya pamoja. Tuna harvest and the same time tunapanda. Yes. Yeah.
Na kwa mwanamke ama msichana mdogo ambaye anakutazama na labda anadhani lazima apate degree, lazima apate diploma ndio aanze kufanya kazi ama aweze kupata riziki, unaweza kumwambia nini?
Vile yako anatosha. Vile yako anatosha. Aanzie penye yako na chenye yako nacho. That's all I can tell them. Sababu ukingoja, ukisema unangoja ndio mtu akuja akushike mkono, huyo mtu ndiye nani?
Kwa hivyo unapaswa kujipea motisha wewe mwenyewe na wewe.
Wewe mwenyewe. Hii wanasema you have to start by yourself. Lazima uanzie wewe mwenyewe ndio mwanzilishi. And then you get followers. Utapata watu wanakufuata nyuma yako. Lakini ile step ya kuanza ndio uanze ile safari, unaianza peke yako.
Naam. Kabisa.
Na hiyo haina, I mean like there's nothing much you can do about it, lakini lazima uanze wewe mwenyewe. Hamna mtu mwenye atakuja kushika mkono. It is your responsibility as an individual, uanzie wewe mwenyewe. Alafu watu wakiona na kuambia Onyancha, wakiona Onyancha anafanya vizuri, definitely you get followers bila hata kustrain.
Ukweli.
Lakini wakati unaanza, changamoto zipo, it will not be an easy journey, lakini unafaa uanze for you to get somewhere.
Aha, we ni mshabiki wa soka?
Soka si sana. Soka si sana. Si sana.
Lakini asante sana mtazamaji, huyo alikuwa Kathy Andrews ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya My Wood Company ambaye ametufahamisha kuwa ni bora kuanza wewe mwenyewe ili uweze kuendelea mbele haswa kama msichana ama mwanamke. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali.